Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na tangazaji wako Topa Ziara Mr. Kabrani Kadogo. Kwenye exclusive interview nipo na sister yangu ambaye ni Ivette Kembo. Leo nimemkuta location anashuti nyimbo, sijui kama anafungua mwaka ama sijui tusemeje. Lakini nataka nipigilie mastori. Mimi naitwa Gatopa Ziara Mr. Kabrandi Kadogo. Endelea kuwekeza muda wako kwenye Sadi TV ili uzidi kupata update kila itwayo leo. Atupoi, atuboi. Tuondoke duniani chao. Zasboy.
Salama.
Umemkaje?
Salama.
Siku leo umemkaje labda na familia?
Tunamshukuru Mungu.
Yeah, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Au sio? Vipi? Mida kama na hii nimekuta hapo location na sijazoea.
Yeah, nipo location hapa, kuna ngoma ambayo naiandaa. Yeah.
Yafungua mwaka ama ni kwa niaba ya kazi tu?
Kwa niaba ya kazi tu.
Sio fungua mwaka.
Hapana.
Kwa nini hujatumia kauli ya fungua mwaka? Maana tunajua yote ambaye anapostigi mwezi wa kwanza tunajua anafungua mwaka.
Mimi nipo kwenye kazi. Kwa muda wowote, mwezi wowote, ni mimi tu ambao nitakaotaka kutoa kazi zangu. Sio kwamba fungua mwaka yangu, hapana.
Kwa hiyo tutengue kauli ya fungua mwaka.
Ndio.
Au sio? Mara kwanza kuona na Director Spy labda hii inakaje?
Director Spy? Yeah, ndo director wangu waga tu namkubali.
Namkubali. Sijui kuona unafanya collab, unafanya labda video na Tolo Pro.
Nishawahi kufanya naye.
Kama video gani?
Ya zile ni collaboration, sio za kwangu.
Sio ya kwako. Ya, ndio maana nimesema ni vyako vyako hujawahi kufanya na Tolo Pro.
Ya, hivi ni vitu vya ofisi.
Ni vitu vya ofisi. Kama boss ndo anaamua mchukue Spy fanya naye kazi.
Ndio maana nasema ni mambo ya ofisi.
Ya, au sio? Vipi location unakuja, nimekuona unafanya collaboration na msanii mwingine, labda ni nani?
Yule ni msanii ambaye hajatambulika, lakini kuna baadhi ya watu wanamfahamu. Yeah. Ni hivyo tu nimeamua nifanye naye kazi.
Yeah, anaitwa nani?
Anaitwa hiyo mtakata.
Anaitwa nani? Nataka nifahamu anaitwa nani eti?
Anaitwa
Jina nimekutoka. Yaani uelewi hapo.
Hapana. Hiyo mtaikata bwana. Mwalimu anaitwa nani? Yes. Anaitwa Faraja.
Faraja. Anaitwa Faraja. Yeah. Kwa kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka ufanye naye collab?
Naithamini tu kazi yake, naipenda kazi yake anayoifanya.
Yeah. Japokuwa ni msanii labda upcoming, lakini umeamua kufanya naye collaboration.
Sio upcoming. Wala sio kwamba ni msanii binafsi, hapana. Ni mwimbaji kama waimbaji wengine wa makanisani.
Yeah. Kwa tuseme ni mwimbaji wa makanisani. Ana account yake labda official?
Hapana.
Hapana. Yeah. Vipi labda mwaka huu kuna collaboration ngapi labda kwa Ivette Kembo? Za kwake binafsi?
Bado.
Bado. Haujafikiri kufanya collab na msanii yote labda?
Sijafikiria ila nitafanya.
Utafanya. Yeah. Ngoma ambao unakuja kuishoot leo inaitwaje labda?
Inaitwa Kalobi.
Kalobi. Itakuwa out lini ama audio ishakuwa tayari?
Bado. Nategemea nitatoa tu hapa karibuni, lakini kabla hii kuna ngoma ambayo nitakayotoa video ambayo nilitoa audio hapo nyuma.
Yeah, inaitwaje?
Hiyo inaitwa Asante.
Asante. Oh, kwa hiyo hapa Balobi Asante tunatangulia video afu Balobi ndio inafuatia.
Kalobi sio Balobi.
Kalobi.
Kalobi.
Kalobi. Na kibembe hicho Kalobi. Yeah. Vipi nimekuona hapo location na watoto na kwenye wale watoto kuna mtoto wako.
Yeah.
Yeah. Nikupe kwanza hongera maana mtoto wako ana kipaji cha kucheza.
Asante.
Kwa nini labda hujamuingiza kwenye sanaa naye ama ndo ameanza?
Ndo ameanza hivyo.
Ndo ameanza. Kwa hiyo tuseme kila video tutakuwa tunamwona mtoto wa Ivette.
Hapana.
Yeah.
Yeah.
Au sio? Kuna kipi labda cha kuambia mashabiki kuhusiana na siku ya leo ya shooting wategemea?
Nashukuru sana ama jamaa amenikuta nipo location.
Yeah.
Punde tu mtaipata kazi yangu hiyo ambayo naifanya.
Yeah.
Nawashukuruni sana.
Yeah, au sio? Nimependa sana.
Hai.
Bana, nilikuwa na my sister Ivette Kembo. Nipiga naye mastori siku ya leo japokuwa muda ni mchache lakini mambo ni mengi. Endelea kuwekeza muda kwenye Sadi TV ili uzidi kupata updates kila itwayo leo. Nyuma kamera si mwingine ni director Chaxi. Tuondoke duniani chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.